Ni kwamba Kenya inaadhimisha miaka 23 tangu magaidi kushambulia ubalozi wa Marekani jijini Nairobi. Shambulizi hilo ilitokea sambamba na lingine jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na tangu shambulizi hilo, ugaidi umekuwa tisho kwa usalama wa nchi. Ilikuwa siku kama ya leo, Agosti 7 mwaka 1998, saa 4:30 asubuhi, wakati watu wawili walilipua bomu kwenye lori mbele ya ubalozi wa Marekani uliokuwa kwenye njia panda ya barabara za Moi na Haile Selassie karibu na makao makuu ya benki ya Cooperative Nairobi. Mlipuko huo uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 200 ikiwa ni pamoja na wafanyakazi 44 wa ubalozi wa Marekani wakijumuisha raia wa Marekani, mbali na kuwajeruhi watu wengine zaidi ya 4,000 akiwemo aliyekuwa balozi wa Marekani Prudence Bushnell. Aidha, mlipuko mkubwa zaidi uliofuata ulitikisa ubalozi na jengo la chama cha ushirika cha ufundi. Mtetemeko uliosababishwa na mlipuko huo vilevile ulivunjavunja vioo vya madirisha kwenye majengo mengi yaliyokuwa eneo la zaidi ya kilomita 1 mraba na eneo la tukio.